Fresh kabisa.
Bana, kwanza pole kwa mchezo.
Ah, sio mchezo. Shukrani sana bwana.
Bana, mmekula kipigo kizito sana. Okay, kuelekea msimu unaofuata, nyinyi kama masponsor, mnaonaje kikosi cha Fountain Gate Princess kwa sasa hivi kuelekea msimu unaoanza au msimu mpya?
Kwa kikosi naona kina mabadiliko. Unajua tumeshashuhudia mazoezi na mechi kadhaa za msimu uliopita. Kwa kweli sasa hivi tumeona kuna mabadiliko makubwa sana. Na hii kutokana na labda kwamba wachezaji wengi, kuna wengine wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndio wameingia, kwa hiyo wamebadilisha taswira ya mchezo. Kiukweli nimeona wanacheza vizuri, wanacheza kwa pasi, wanaonana. Nadhani watafanya vizuri sana msimu unaokuja. Inshallah.
Hapo.
Haya, asante.
Mchezo ulikuwa sio mgumu sana wala sio mrahisi sana. Ndio hivyo tumepambana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukapata ushindi mnono. Ila nauzungumzia mchezo ulikuwa ni mgumu kiupande wetu kwa sababu wapinzani nao walikuwa wamejipanga. Msimu ujao yani tutapambana, ushindi lazima, kwa sababu timu ukiangalia sasa hivi kila position imekamilika. Kwa hiyo mimi naahidi mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi ligi ikianza, kwa sababu tunaahidi kila siku tutakuwa ni ushindi tu.
Namshukuru Mungu, mechi imeanza salama na tumemaliza salama. Kiukweli najisikia vizuri kwa sababu kuna vitu vingi viko tofauti na nilikotoka. Na mechi kama hivi mlivyoona kulikuwa na challenge, kuna vitu tumejifunza pia. Kwa naamini hata mechi zijazo tutazidi kufanya vizuri zaidi ya leo, japokuwa tumepata ushindi, lakini mechi inayokuja naamini tutabadilika zaidi na kufanya mazuri zaidi. Familia ya Fountain tutaendelea kufanya vizuri vizuri na vizuri zaidi.
Pia mafanikio siku zote kama striker, siku zote unatakiwa kufunga yani, na sio kitu kingine. Lakini pia ni kwa aina nyingine naweza nikasema mazoezi nilikuwa nafanya nyumbani pia yamenisaidia, kwa sababu nilikuwa nipo kidogo niko nafanya mazoezi na wanaume, kwa hiyo nikawa kidogo niko na nguvu. Pia nimekuja nimeongezewa mazoezi na mwalimu, kwa hiyo nimekuwa fiti zaidi na nahisi itakuwa hivyo hivyo mpaka mwanzo na mwisho wa ligi.